Huu ni mji mdogo wa Sake ulioko umbali wa kilomita 27 magharibi mwa mji wa Goma. Baadhi ya wananchi hapa waliokimbia mji huu baada ya kuzuka vita kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23 walioanza kuulenga mji huu kwa mabomu. Wiki tatu baadaye, raia hao wameanza sasa kurudi majumbani kwao baada ya jeshi kuimarisha usalama. Hata hivyo, mji huu uliokuwa ni kitovu cha kuzalisha chakula, hali imekuwa ya tofauti. Mama Bwira Safi aliyekuwa kwenye kambi za wakimbizi nje kidogo na mji wa Goma na ambaye amerejea hapa Sake aelezea zaidi.
Sasa tunasikia ile masasi kaa tuko ndani ya soko, tunakimbilia muma milewe kwe tunasagiaka na kuko sasa tunaikala tu kwetu tunavumilia tu juu ni masasi yenyewe haita tuzuru juu ni iko mbalimbali na shida. Raia inaogopa na wanakuwa tena na oga ya kukimbia, umwe waende barudie kwa wanatoka tu kule mkambi. Mwangekuwa na kuraji ya kurudia, kisha sikia ile masasi ovyo ovyo anakimbia. Mimi kwa leo tuko bien.
Waasi wa M23 bado waendelea kuwa kwenye milima inayozunguka mji huu, hali inayoongeza hofu kwa wananchi hao wanaotaka amani, alibainisha Mama Nsi Kahindo.
Hakuna, tunauzisha tu polepole hiloko hiloko ya 2000 francs ya 1000 francs. Sasa tunamaliza tunakimbia. Tunaishi na watoto munane, habajifunike, habakule bien, na watoto habaende kumasomo. Usiku ni masasi, mabombe, basoda wetu wanaenda muvilima usiku, asubuhi basoda wetu wanakufa. Habana usalama nzuri ya ba 23.
Sehemu moja ya mji huo imekaliwa na makundi ya kizalendo Mai Mai wanaodai kutetea maslahi ya wananchi na hivyo kufanya mji huu kuwa na idadi kubwa ya watu wanaomiliki silaha. Hata hivyo, akiwa kwenye ofisi yake ya kazi, Bauma Primo, mkuu kiongozi wa eneo hili, ameisihi serikali kuongeza juhudi za kutafuta usalama kwa manufaa ya wananchi.
Tunafanya nguvu ili jeshi ambalo tunakuwa nalo lidumuishe usalama ndani ya eneo yetu, kwa sababu unajua kazi ya uchumi ni kazi yenye haipendi fujo. Kama kunakuwa fujo, hauwezi uzisha, hauwezi churuza. Alafu tunapima kukaa pamoja na viongozi wa jeshi ili kuwaambia waone namna yenyewe wanaweza kuambia wajeshi wao waweze kutumika vizuri kusudi usalama uwe na watu nao waangalie namna yenyewe wanaweza kuanzisha kazi zao za uchumi.
Licha ya hayo, maelfu ya wengine raia waliokimbia waendelea kuteseka ndani ya makambi nje kidogo na mji wa Goma.